Mpaka sasa hivi tunavyoongea mchana huu tumeshavunja rekodi ya Guinness kwa idadi ya magari ambayo yamesajiliwa ya Watanzania wenyewe. Mpaka sasa tumeshamng'oa Mjerumani kwenye ramani ya rekodi ya magari mengi zaidi yaliyowahi kutokea kwenye msafara mmoja. Tunachosubiri ni kukamilisha tu utaratibu. Maana yake kusubiri tu kwamba magari yajipange, watu wa Guinness waone, alafu waseme tunawapa ushindi wenu. Kwa rekodi hii ambayo Watanzania tumeingia na kwenda kuivunja, ni mafanikio makubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali nzima kuendelea kutunza na kulinda amani ya nchi yetu, ikiongozwa na viongozi wetu wa dini wanaotuombea usiku na mchana. Kwa kuwa pasipokuwa na imani tusingekuwa na ndoto ya kuwa na jambo hili, na pasipokuwa na amani tusingekuwa na uwezo wa kuwakusanya watu kutoka mataifa mbalimbali wakaja kwenye nchi yetu Tanzania na kuja katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa katika hilo naendelea kumpongeza Rais, lakini nikiwapongeza Watanzania wote kwa kukubali kutokuivunja amani ya nchi yetu. Jambo la pili, watu wote wanaokuja, wale ambao bado hawajajiandikisha, ningeomba kutumia fursa hii wajiandikishe, na ni rahisi sana. Yaani tumefupisha mambo mengi kuhakikisha kwamba tunachukua takwimu. Shazidi magari yaliyowekwa rekodi na Mjerumani, lakini tunataka tuwanyooshe vizuri kwa kuwapiga gepu ambalo hawatalalamika. Yaani si nitumie lugha gani? Yaani hatutaki mtu mwingine atujaribu. Na najua walikuwa wanachukulia poa nchi yetu. Walikuwa wanafikiri jambo halitawezekana. Na mfahamu kuingia kwenye rekodi ya Guinness ni mafanikio makubwa sana na inabeba picha kubwa sana katika taifa letu. Kwa hiyo niwaombe sana, kesho kuanzia saa 10, na kesho ndio siku muhimu sana. Yaani usimisi ukawa na gari lako kalala ukasema mimi nitaenda Kisongo. Tunakuomba uje kwenye paredi, kwa sababu tunayotaka kuivunja rekodi ya kwanza ni rekodi ya paredi. Wenzetu Ujerumani walikuwa na urefu wa kilomita 7. Sisi tunataka tuwe na urefu wa kilomita 12. Yaani tunataka kuongeza kilomita 5 zingine. Yaani lugha yetu kwamba asiwepo mtu mwingine wa kujaribu hata kubipu. Ifike hatua watu waache tu kama Tanzania kwenye upande wa rekodi ya paredi ya Land Rover ndefu kuliko zote wamebaki wao daima. La pili, kwenye uwanja kule tuna tuzo nyingine tunayoiwania ya kuwa na magari mengi ya aina moja yaliyopaki kwenye eneo moja, na hiyo nayo tumejaza, tunaitaka. Kwa kuwa na yenyewe hiyo tuzo tunaitaka, msijisikie vibaya kwa kuwa pale eneo lote tumelitenga kwa ajili ya kupaki magari ya aina ya Land Rover. Yale magari yote yatakayo yakae pale, na tutapiga picha ya drone, na penyewe tunawania tuzo ya magari mengi ya aina moja au brandi moja yaliyopaki kwenye eneo moja, na yenyewe hiyo tuzo tunaitaka. Yaani tunataka tuwapige Wajerumani alafu tuwape na bonus. La tatu katika hilo, wananchi wote wanakaribishwa kule kwa kuwa hakuna kiingilio. Kama ambavyo tumesema kusajili haya magari ni bure, na kule hakuna kiingilio. Tumeleta wanyama, wanaopenda kuangalia wanyama waje, watakuta kuna simba, kuna kila aina ya mnyama yuko pale, na kuangalia wanyama ni bure kwa kila mwananchi wa mkoa wa Arusha. Kwa hizo siku zote tatu anakaribishwa kwenda kuangalia wanyama. Lakini pia tumeweka michezo ya watoto, njooni na watoto, watoto wafurahi. Lakini pia kuna watu wenye magereji yao tumewapa nafasi pia, na kuna kila aina ya chakula. Lakini ifahamike siku ya Jumamosi ambapo pia tutakuwa na magari 300 yataenda kupaki au kukempu ndani ya mbuga yetu Arusha National Park. Magari 300 kwa wakati mmoja ndani ya mbuga, na yenyewe tuzo tunaitaka. Sio kama tumeelewana vizuri? Yaani mwaka huu mpaka waombe po. Tunaenda tena kuipigania hiyo tuzo ya kupaki magari mengi ndani ya hifadhi kwenye eneo moja kwa wakati mmoja. Na sisi mkoa wetu wa Arusha tunasema tu, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maendeleo ya taifa lako. Na hiyo ndio kauli mbiu ya Land Rover Festival 2024.